Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, nichukue fursa hii ya kuelezea mambo kadha wa kadhaa. Introduction ya darsa yetu ya leo nitazungumzia al-aini wal-hasad was-sihr. Nitazungumzia kijicho pamoja na hasad na uchawi, ongezea na majini. As my usual, ni kama kawaida yangu huwa naongea kwa kirefu sana, lakini leo nataka kutabaruku tu, nizungumze kwa kukatisha, na hii ni introduction ya kwamba tayari nimerudi nchini Tanzania, na kama kawaida yetu tukitaka kufanya safari ni lazima tutoe taarifa. Niseme kitu kimoja, khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Almuslimu manfaa hatta yantafia aqwaman, Muislamu ni manufaa mpaka watu wapate faida. Hii darsa nitakayoieleza hapa najua itawahamasisha watu, na baada ya hapo mala ilaji, tiba ni nini? Watambue wasikilizaji na watizamaji, mimi kutoa darsa pekee au kujitolea kueleza muhadhara huu unaohusiana na hasad, unahusiana na aini, unahusiana na ulimwengu wa majini, hii peke yake ifahamike ni msaada tosha. Hata kama mtu ambaye hakuwafikiwa kutufikia tulipo, kwa sababu tumekaa na sura ya kusomesha, tayari atachukua tahadhari ya kijicho kisimpate kwa wakati mwingine. Kwa hiyo wale ambao wanafikiri kwamba inshallah darsa ile wale watu watapata pesa, mbali ya pesa, thawabu tunaanza kuzipata bila hata ya kumfanyia tiba yoyote mtu, ile mtu kumtoa kiza cha ujinga. Manake kuna baadhi ya watu hawajui kama majini wanaweza akapona kupitia Islami na al-adhima. Kuna watu hawajui kwamba kijicho kikoje, wanasikia sikia, imebakia dhana tu. Kumbe huku kwenye Uislamu unaweza ukatatukiwa na yote. Na mara nyingi tatizo ukishalijua linapungua ule ukubwa wake kuliko kutokujua nini kinachokutesa. Kwa hiyo faida ya mwanzo ni mtu ambaye hata kama hana maradhi haya, hana athari hizi, ni wajibu kwake kusikiliza darsa hizi ili itakapomtokea, so naye ni binadamu tayari ajue afanye nini. Kama nilivyosema, ni kawaida yangu kuongea kirefu, lakini leo nitajitahidi kubalance niongee kwa kifupi tu, sababu ni darsa ambazo tumeziongelea na leo nasema tena. Point yangu ya mwanzo, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi tuna malaika wengi milini. Kuna malaika mashuhur anaitwa Raqib na mwingine anaitwa Atid. Sisi tunao malaika milini mwetu, lakini pia si hao tu, tuna malaika wengi. Kuna baadhi ya kauli zinasema pengine jicho moja linalindwa na malaika takriban 50 wa Allah. Ingekuwa si hivyo miibilisi, kwa sababu si tuna ugomvi wa asilia na majini, wangekuwa shatutoboa macho. Sasa hawa malaika embu tuwaache, tumshike malaika mmoja anaitwa malaikatu aslia. Huyu malaika ni malaika muhimu sana na watu hawamtambui. Sasa leo wacha tumtambulishe malaika huyu, malaikatu el aslia. Ukitaka unamuita Karina. Huyu ni malaika wa asli. Kazi yake ni moja tu kwako, kukusogezea riziki zako, mipango yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Wanasema Waarabu, anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'l ala ghairi fi'li. Mara nyingine lugha ya Kiarabu inaturuhusu sisi kuegemezea kitu hata kwa ambaye si mfanyaji. Ukisema nimepona tumbo, daktari kaniponyesha, umesema kweli, lakini ashafi huwa Allah, lugha inaruhusu. Na mifano hiyo katika Qur'ani ni mingi. Wadhalla firaunu qaumahu wa ma hada. Firauni kawapoteza watu wake, hajawaongoa. Alhadi huwa Allah am Firauni, si maneno ya kikafiri, lakini lugha inaruhusu. Yauman yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo itajalia watoto watazeeka, wataota mvi siku hiyo ya Kiyama. Anayezeesha watu na watoto ni Allah, ni siku. Sasa huwezi kusema maneno yale si ya sawa. Anna lughatan tarkhusuna. Sasa pia lugha inaturuhusu sisi kusema Allah yuko kila pahala, lakini sasa sivyo kisheria. Allah hawezi kuwa kila pahala, mpaka chooni atakuwepo Allah, ba atakuwepo Allah, La yumkin. Lakini anna lughatan tarkhusuna, kitaalamu lugha inaturuhusu, lakini tukija kisheria, stawa ala al-arsh wa kana arshuhu ala al-ma. Sawa, Mwenyezi Mungu yuko pahala maalumu, yuko katika arshi yake, haiko toilet wala haiko baa wala haipo kwenye zizi la nguruwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lugha inatufaa sisi tukasema Allah yuko kila pahala, lakini maana yake wahata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizunguka kwa elimu yake. Yani mambo yanaoenda hapa kati hapa kuna yatanazzalu al-amru bainahun, kuna amri. Sasa ile elimu ya Mwenyezi Mungu ndo ndani yake kuna elimu ya madhara kwa watu, ni qadari. Kuna elimu ya manufaa kwa watu pia. Vivyo vivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiwekea system, pia binadamu amemwekea system ya mipango yake na riziki yake. Kwa hiyo ile automatically ya Mungu ya riziki kamletea binadamu. Sasa hii binadamu riziki yake ipo kama ifuatavyo. Binadamu kwanza tunasema lan tamuta nafsun hatta tastakmil rizqaha, hakuna nafsi itatokwa na roho mpaka ikamilishe riziki yake, na riziki yako hali mtu. Sasa binadamu wewe ukizaliwa, tuliyaona kule kwenye kitabu cha Imamu Nawawi, thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi ruh, malaika watatumwa ili kupuliza roho, lakini wayumaru bi arba'i kalimati, watakuandikia mambo manne, miongoni mwayo bikatbi rizqihi, mtu ataandikiwa riziki yake. Sasa kwa nini mtu anakuwa riziki yake ina tabu? Riziki vile ilivyoandikwa, kila mtu ana riziki yake, lakini hiyo riziki hiyo, hembu lala ndani usitoke uone kama utaipata, si riziki yako. Kwa nini unawajibika? Kwa nini Allah asema alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi? Kwa nini katoa ofa ya kuhangaika watu? Kwa sababu riziki yako ilivyo imewekewa mafungu mengi. Fungu moja litakuwa Tanzania, fungu jingine liko Kenya, lakini yote yako. Nyingine ipo Kariakoo, nyingine ipo Kiwalani. Hizi zote ni riziki zako hizi. Ukilala ndani utapata tabu na hutozipata. Sasa hizi riziki utajuaje we na we hujui mambo ya ghaibu kwamba Kariakoo kuna riziki yangu? Hata iwe ni shilingi 5 ni riziki yako, na ile hukutafuta kama umauti. Lazima utaangaizika, itatokea sababu ifuate riziki yako. Sasa ikiwa hapo Kenya mfano kuna riziki yako ni shilingi 1000, ni shilingi 1000 ipo Kenya, hakuna wa kukuletea, lazima uipate ile riziki. Lakini hapa Marekani kuna riziki yako milioni 10. Sasa ukienda Kenya kuifuata riziki yako ambayo ni 1000, utaipata ile riziki, Lakini itakutia na madeni kwa sababu haikutosha safari, umeenda kuifuata 1000. Lakini ya rate ungeanza kwanza safari ya USA Marekani, ungeipata ile milioni 1 au milioni 10, ingetokea sababu hata ukapita tu Kenya ukachukua na ile 1000, bado riziki yako haijapungua, bado imeongezeka. Sasa huyu malaika wa asli huyu kazi yake, unajua tuna maoni mengi, hata ndoto ni maoni, ni wahai uliobakia. Wahai uliobakia miongoni mwao ndoto, na kuna ilham, kuna irshadati za maisha yetu Mungu katuwekea hisia hasas. Unakuta mtu akiamka asubuhi anataka aende Kariakoo kufanya kazi, mara roho inakuwa mzito, asema hapana, leo nilipigiwa simu, mfano ni fundi huku Majohe huku nikafanye kazi, lakini pia kuna kazi nyingine Kariakoo, wacha kwanza niende hii ya Majohe afu ya Kariakoo nitamalizia. Anakwenda kule Majohe, mara ghafla anakuta pesa yake ni nyingi. Baadaye akija kumalizia hii ya Kariakoo imeunganisha tu, lakini angeanza hii ya huku angetumia muda na ile riziki ingechelewa, mambo yake yangekuwa hayasongi. Sasa kuna mtu ana tabia, kila anapojaribu kwenda akigusa tu anapata, akienda sehemu nyingine anapata hata kile ambacho hajakifikiria, mpaka mtu hufikia kufuru, asema mimi hata niuze kokoto tu niokote mawe nitapata pesa. Mpaka mtu husema he, watu mnakosaje pesa? Huyu hajajua, huyu yule malaika wake wa asili amesimama ile kisawasawa naye. Kwa hiyo akitaka kuelekea huku, yule malaika anampa mawazo huku siku, ndo kazi yake. Mwenyezi Mungu kila kitu kakiweka kwa sistimu. Elimu ya Mungu inafanya kazi, anakupa maoni, anakupa mawazo kwamba huku babu we, huku siko, hichi kitakutia madeni, utaenda kushinda njaa, utakopa chakula, nenda kule kwanza kachukua ile hii, utaipata tu, utapata kama njia tu, utapita zako Kariakoo, mtu asalamu alaikum, bwana sadaka yangu shekhe. Ya nini? Kumbe ni riziki yako. Akwambia kuna siku ya kwenda, si leo, hapa umewahi mapema. Huyu malaika wa asili karina wako akiwa amesimama na wewe vizuri. Sasa kuna mambo tutayataja yakikupata, sasa yule anakuacha, unakuwa kama gari linaloenda bila ya dereva, meli inayoenda bila ya nahodha, ndege inayoenda bila ya rubani. Pale ambapo sipo wewe ndo unakwenda. Ndo maana kila leo una bounce, na pale ambapo ndo penyewe hasa leo ndo umeitiwa kazi uendi, leo ndo watu wanapata mshahara uendi, wewe unaenda kila palipokuwa peusi, unakuwa mwingi wa kukata tamaa, na hapo unafikia stage mtu riziki yake mwenyewe kuitafuta inamtia jela riziki yake, anafungwa na kitu chake. Masababu ndo hapo tunataka kuzungumzia mambo ya hasadi. Neema ni riziki, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuonya hizi neema hizi zisisimuliwe hovyo hovyo, kwa sababu nuksi ya mipango ni kuitaja. Kwa hiyo kheri zote Mtume katuelezea.